Shukran liman allamani anna nihayata taqdiri ihana. Namshukuru kila yeyote ambaye amenifundisha kwamba mwisho wa heshima ni udhalili. Namshukuru kwa mara nyingine. Kuna watu unawaheshimu sana, unawafanyia kila kitu, lakini mwisho wa siku wanakudhalilisha, wanakuona wewe hauna tena thamani, ihana. Badala ya kulipa ile heshima, wanakulipa udhalilifu na udhalili. Tunaishi katika jamii kwa watu tofauti tofauti, na tunawapa heshima zao, na hujawahi kumvunjia heshima. Hiyo ni takdiri la, na hii inapaswa tuishi hivyo sisi. Yani tuqaddiru kulla insan, mpe heshima kila mwanadamu. Lakini liasaf, kuna baadhi ya wanadamu malipo yao ni haya. Umemheshimu siku zote, maisha yake yote, maisha yako yote unampa heshima, hujawahi hata kumvunjia heshima hata kwa maneno. Umehifadhi ulimi wako juu yake, kutomsema, kutomtaja vibaya, na yeye anajua hivyo, lakini mwisho wa siku anakuona wewe ni mpuuzi na wewe unastahiki ihana. Heshima yake kwako ni ihana. Hakutarajia kwamba atakushushia heshima kiasi hichi. Kwa mengi uliomstiri kwa kumpa heshima yake, japo na aibu zake anazo, lakini heshima yake ulitazama kwa umakini sana. Lakini yeye mwisho wa siku hakuona ile, amekulipa ihana, udhalili, na kuanza kuona wewe hufai tena, baada ya kumjengea heshima kubwa sana. Sisemi haya katika misaada kusaidizana, nasema katika maisha ya kawaida tu. Je, ikiwa umemsaidia, kuna mtu umemsaidia hasa, umemsaidia, umemtoa hapa, umempeleka kule, kwa chochote kile tunasaidizana, si binadamu, lakini yeye malipo yake ni udhalili juu yako. Kwa mtu kama huyu, shukran, namshukuru, na Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndio anaweza kunilipa mimi, japo yeye kanilipa ihana. Barakallahu fikum, assalamu alaikum.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.